Ex-girlfriend wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, kwa mara ya kwanza ameamua kutumia mtandao wake wa kijamii wa Snapchat kushare taarifa juu ya huba maridhawa ambalo analipata kwa kaka mmoja ambaye inatajwa huenda ndiye akawa analibeba huba lake katika siku za hivi karibuni. Hamisa Mobetto leo rasmi ametangaza mpenzi wake mpya kwa kumposti kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Snapchat katika sehemu ya mtandao wake huo, katika muktadha ambao umeibua maswali mengi na comment za baadhi ya wadau mbalimbali wakisema kwamba hatimaye Hamisa Mobetto amemposti rasmi mpenzi wake mpya. Katika sehemu ya posti hiyo ambayo anasikika maneno ya Kiingereza ambayo yakionekana kuzungumza na sehemu ya kile ambacho alikuwa amekizungumza kwenye caption, anasema "See the boy I want to marry", then akaweka emoji ya kopa katika uainisho wa kile ambacho alikuwa amekichapisha. Kwa tafsiri isiyo rasmi ya Kiswahili ni kwamba anasisitiza na kusema huyu ndio mwanamume anayetaka amuoe awe mumewe rasmi, kwa mujibu wa chapisho ambalo yeye ameweza kulichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Snapchat. Headlines zimekuwa ni kubwa zaidi katika mazingira mbalimbali, so kila mmoja amekuwa anajaribu kutoa comment yake, watu wengine wakisema inawezekana ni mtu tu ambaye ameamua kuweza kumpa tag katika mazingira ya wazi zaidi. Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wamekataa katu katu kuhusiana na update ya huyo kaka ambaye anataja kuwa ndiye inawezekana akawa mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto. Anasema thubutu yake, by the way, ni kama anapingana hivi na sehemu ya chapisho ambalo Hamisa ameweza kulichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat. Yes, baadhi ya watu ambao wanaonekana kumzungumzia Hamisa katika muktadha wa uongo kwamba huyo sio mtu ambaye inawezekana akawa naye, bali inawezekana akawa ni mtu tu ambaye ni mcheza filamu. So wanajaribu kuainisha mazingira ya kuangalia namna ambavyo wanaweza wakatengeneza headlines na mambo mengine yakaingia kwenye uwiano uliokuwa sawa zaidi. Ni kama Hamisa mwaka anaomaliza kitofauti zaidi na ameamua kumtambulisha mpenzi wake mpya zaidi katika uainisho wa kile ambacho yeye amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Snapchat. Watu walitegemea kuona pengine hii chapisho angeweza kulihamishia pia katika mtandao wa Instagram, lakini imekuwa tofauti zaidi. Posti imeishia kwenye Snapchat yake tu, na ndiyo taarifa mpya zaidi ambayo mashabiki na watu mbalimbali wanapaswa kufahamu kwamba Hamisa amemposti rasmi mpenzi wake mpya katika sehemu ya kile ambacho kimeweza kuchapishwa. So kuna watu wengine ambao wanasema kwamba ni uongo, inawezekana ni mtu tu ambaye movie haijafahamika mara moja huyu ni nani ambaye Hamisa ameweza kumchapisha, lakini tunazama deep kwa ajili ya kufuatilia na kufahamu zaidi ni mtu gani. See the boy I want to marry. Yes, yani mwanamume anayetaka anioe au amuoe Hamisa mumewe rasmi katika mazingira ya wazi ambayo ameyachapisha. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.